Subscribe Mwananchi Digital.
Hello Mwananchi Digital, jina langu ni Elizabeth Joakim. Leo katika studio zetu za Mwananchi Digital tumetembelewa na ugeni, na huyu ni mama. Yeye mwenyewe atajitambulisha ni nani, anajihusisha na masuala gani, lakini nini hasa ambacho kimemleta katika studio zetu za Mwananchi Digital. Karibu mama.
Asante. Na mimi ninaitwa Elizabeth Mwanukuzi, ni daktari wa ngozi, nimesoma Muhimbili, baadaye nikaenda Austria kuchukua mambo ya ngozi, nikarudi, nikafanya kazi Tanzania, baadaye nikaenda Zimbabwe kufanya kazi huko.
Wow. Safi.
Siku za mwanzo ugonjwa wa ngozi, ugonjwa wa UKIMWI ulipoanza, tulikuwa tunaona wagonjwa wengi wa ngozi ambao walikuwa wanakuja na magonjwa ya ajabu, magonjwa ya ngozi. Kwa hiyo ni kitu kimojawapo, ni dalili mojawapo ilifanya watu wajue kwamba hapa kuna ugonjwa mpya umeanza. Na hapa Afrika ugonjwa tuliuona mwanzoni Uganda, na baada ya miaka michache ukasambaa ukaja Tanzania kupitia Kagera, Mwanza, na baada ya muda ukasambaa kote. Ni ugonjwa ambao uko katika dunia nzima, lakini kuna sehemu ambazo zimeathirika zaidi kuliko sehemu nyingine. Kwa mfano hapa kwenye bara la Afrika, Afrika kusini mwa jangwa la Sahara ndio tumeathirika zaidi kuliko ndugu zetu Waarabu kule, na sababu hizi hazijulikani, na inaelekea hapa Afrika wenzetu wa West Africa wana nafuu kidogo kuliko sisi. Afrika Mashariki na ya Kusini ndio tuna maambukizi mengi zaidi. Na pamoja na hayo pia katika nchi moja utakuta kwamba sehemu moja imeathirika zaidi kuliko sehemu nyingine. Kwa mfano Njombe na Mbeya wana ugonjwa maambukizi mengi kuliko sehemu nyingine, ambapo Zanzibar maambukizi ni machache.
Maambukizi mengi.
Kwa hiyo haya ni mambo machache ambayo yanatufanya kwamba tuendelee kuchunguza huu ugonjwa, kwa nini kuna hizi tofauti mbalimbali.
Okay, kwamba mimi nataka kufahamu nini hasa ambacho kilipelekea mpaka ukafikiria kuandika kitabu. Na kitabu hiki ni kuhusiana na masuala ya HIV.
Ndiyo. Miaka michache iliyopita nilijiunga na NGO inaitwa CHAI, Clinton HIV Initiative. Hili shirika lilikuwa ndio linasaidia serikali katika kuanzisha vitengo vya kuanzisha dawa, kwa sababu kama mnavyokumbuka mwanzoni tulikuwa hatuna dawa za kutibu huu ugonjwa, lakini kwenye 2006 na 7 ndio dawa tulianza kupata hapa Tanzania. Kwa hiyo mimi nilijiunga na hilo shirika, nikaenda vijijini Songea, Sikonge na Lindi, Mtwara, na nikaona kwamba huu ugonjwa ingawa dawa zilikuwa zinapatikana, lakini watu wengi walikuwa hawanufaiki na matibabu haya. Dawa zipo, wataalamu wapo, lakini watu walikuwa wanasita kuja kupata dawa kwa sababu mbalimbali, unyanyapaa, wengine wakawa wanakaa mbali sana. Kwa hiyo ndio nikaona kwamba inafaa tuzungumzie haya matatizo ili watu wajue kwamba ni kitu gani kimezuia ugonjwa kutokomea kabisa. Kwa sababu dawa zilipopatikana, wataalamu walikuwa wanatuambia kwamba sasa tuangalie lini ugonjwa utatokomea kabisa, utatokomea kabisa. Lakini mpaka sasa ni zaidi ya miaka 30 dawa zipo, matatizo bado yapo. Na hayo matatizo ndio nimezungumzia katika kitabu hiki.
Okay. Kwa uchache kidogo nimejaribu kupitia pitia kitabu chako ambacho umekiandika.
Na nimegundua miongoni mwa mambo ambayo yamezungumzwa katika kitabu hicho ni kuhusiana na changamoto za kujikinga na gonjwa la UKIMWI. Lakini kwa nini kitabu hiki hasa kimejikita zaidi mambo ya vijijini na sio mjini, na ukizingatia UKIMWI, gonjwa la UKIMWI liko maeneo yote?
Huu ugonjwa upo maeneo yote, vijijini, mijini. Vijijini wao shida zao ni tofauti kidogo na mjini, hasa kwa ajili ya miundombinu. Mtu wa kijijini kusafiri kwenda mjini, kwa kweli sasa hivi mambo yamekuwa nafuu sana, miundombinu imekuwa nafuu, kuna barabara nzuri, simu zipo, simu za mkononi, watu wanaweza kusafirisha hela kwa njia ya simu. Kwa hiyo mambo yamekuwa nafuu sana, lakini kuna sehemu ambazo bado wana matatizo. Kwa hiyo niliandika hiki kitabu kwa kuzingatia kwamba wakati tunapopanga mikakati ya kushughulika na janga sio la UKIMWI tu, lakini hata na matatizo yetu mengine, lazima tukumbuke kwamba kuna watu wanaishi vijijini, watu ni maskini, hata kule kusafiri wanakuwa na shida. Na hapa labda nizungumzie pia, mwanzoni wakati dawa zilipopatikana, wataalamu wa mashirika ya kimataifa ya afya walikuwa wanatushauri kwamba kila mtu apimwe na anayepatikana na virusi apate dawa. Lakini haiwezekani kwa sababu kwa mfano kitabu hiki kinaonyesha kwamba huyu mama yuko kwenye mkokoteni, anasukumwa na mme wake, na mtoto labda anasaidia kuvuta, na mshale unaonekana, kliniki iko huko kilomita 35 au zaidi.
Bali.
Kwa hiyo hiyo haiwezekani. Na kama tukisema kwamba tumpime kila mtu na kumpa dawa, mtu ambaye hasikii kuumwa hawezi kuzitumia hizo dawa kwa wakati unapotakiwa, na hizi dawa zinatakiwa zitumike kila siku ili zizuie maambukizi na kuzuia ugonjwa. Kwa hiyo niliandika hiki kitabu, nilikuwa vijijini ndiko tulikofanyia shughuli, lakini kuna wenzetu kundi lingine walikuwa walikuwa mijini. Kwa hiyo ni sehemu zote wanapata matatizo.
Lakini nikiangalia kitabu ni umetumia lugha ya Kiingereza zaidi. Wewe unafikiri kwamba ujumbe ambao umeuandika uko utamfikia kila mmoja kwa sababu lugha uliotumia ni lugha ya Kiingereza?
Niliandika kwa Kiingereza kwa sababu ilibidi nisome sana taarifa mbalimbali ambazo zimeandikwa kwa Kiingereza. Lakini pia natumaini kwamba hiki kitabu hakitasomwa na watu wanaojua Kiswahili. Katika nchi za Afrika kusini mwa jangwa la Sahara, Kiswahili kinazungumzwa na nchi kama 11 hivi. Lakini hizi nchi nyingine ambao wanao ugonjwa wanahitaji pia kujua matatizo ambayo yanawakabili watu na wataalamu ambao wanashughulika na ugonjwa. Ndio maana niliandika kwa Kiingereza, lakini labda baadaye tunaweza kutafuta njia ya kukitafsiri ili kipatikane kwa Kiswahili, lakini hiyo ni ya baadaye.
Kitabu kimezungumzia juu ya njia za kusambaa kwa ugonjwa hili la hatari, lakini kwa nini hujaweka wazi njia kubwa inayopelekea maambukizi ya ugonjwa wa UKIMWI?
Huu ugonjwa unasambaa kwa kupitia ngono, lakini sidhani kama ndio njia pekee. Kuna mambo mengi ambayo bado hatujajua, ingawa tumeshajua juu ya UKIMWI, virusi vinavyosababisha, dawa ambazo zinasaidia kupunguza makali ya ugonjwa, na dawa ambazo zinasaidia pia kuzuia maambukizaji. Lakini bado kuna mambo ambayo hatuyaelewi.
Tunashauri kwamba vijana na watu wote watumie mipira kwa wakati wa kujamiiana, lakini kuna watu ambao hawatumii na hawapati maambukizi. Kuna ambao wanatumia na wanapata maambukizi. Kwa hiyo bado tunahitaji kuchunguza mambo yote haya.
Hapo hapo umesema kwamba kuna watu wanatumia hawapati na kuna watu kuna watu wanatumia hawapati na kuna watu wanatumia hawapati. Hiyo inakuwaje?
Ndio hapo sasa, ndio swali ambalo tunahitaji kuchunguza zaidi, na kuna uchunguzi ulifanyika Nairobi katika sehemu ambayo inaitwa Majengo. Kuna wasichana ambao walifuatiliwa kwa miaka 13 ambao walikuwa katika biashara hii ambayo inawafanya wapate maambukizi, lakini hawakupata. Kwa hiyo hatujui. Na labda pia naweza kuzungumzia kuna wazungu hasa wa kutoka Scandinavia ambao hawapati, wanayo gene ambayo inawazuia wasipate maambukizi, na huenda ni sababu mojawapo kwamba wazungu hawapati huu ugonjwa, kwa sababu tunaona ugonjwa huu tunaupata sana sisi watu wa Kiafrika, lakini wenzetu wazungu hawapati.
Wa Kiafrika wenye ngozi nyeusi.
Wachache wao ambao wametokana na asili ya Scandinavia wanayo gene ambayo inawakinga, lakini kwa sababu ulimwengu umepanuka, watu wanasafiri, kwa hiyo huenda hata wale ambao hawatoki Scandinavia wamehusika kwa aina fulani, wanapata hizo genes za Scandinavia ambazo zinawakinga kutoka na maambukizi. Lakini bila shaka kuna mambo mengine ambayo bado hayajajulikana.
Kwa hiyo unataka kusema mzungu akikutana kimwili na Mwafrika ambaye ameshapata maambukizi ya UKIMWI, yeye ni ngumu sana kupata maambukizi kwa sababu ya jini yake.
Hiyo sio lazima kwamba itakuwa hivyo, kwa sababu hata katika kuna wazungu ambao wanapata huu ugonjwa, lakini hatujui sababu zote ambazo zinafanya ni nani wapate ugonjwa na nani wasipate, kwa sababu hata ukiangalia katika Afrika ya Mashariki, Uganda, Kenya na Tanzania tuna maambukizi zaidi kuliko Rwanda na Burundi. Kwa hiyo hata katika sisi wa Afrika kunakuwa na tofauti hizo, na hali kadhalika wazungu pia wana hizo tofauti.
Okay, kitabu kimezungumzia kuwa pesa, madawa ya kulevya, matumizi ya kondom kama ndio njia ya kuzuia maambukizi ya UKIMWI. Ni kwa nini?
Pesa zinatusaidia kununua dawa, kununua condoms, lakini isiwe ndio kitu ambacho tunakitegemea zaidi. Ni lazima maisha yetu tuyaangalie, tunaishi namna gani, watoto wetu tunawalea vipi, tutawalea kuwaongoza wafanye kitu muhimu katika maisha, au tutawalea wanakaakaa tu kwenye kijiwe na wanaanza kutumia madawa. Wataalamu wanasema kwamba tukifanya urahisi wa vijana kupata madawa itawasaidia kupunguza maambukizi. Lakini hiyo na hasa Ulaya ambao wanatumia madawa ya sindano. Kwa hiyo wanawapa sindano bure ili wasiwe wanatumia sindano ile ile kwa kujichoma watu wengi, kwa sababu ugonjwa pia unasambaa kwa kupitia sindano ambazo sio sterile. Lakini isiwe Njia ya kutegemea kwamba tuwape vijana sindano, watumie madawa, kwa sababu tunahitaji kuwahamasisha ili wafanye kitu cha maana katika maisha yao. Tatizo la kutumia mipira nimeliongelea kidogo, kwa sababu kuna watu ambao hawatumii na hawapati maambukizi. Na kuna ubishi ambao unaendelea kama mipira inasaidia au vipi. Nakumbuka hata Papa mstaafu Benedict wa 16 alivyokuja Afrika miaka fulani iliyopita, alizungumzia jambo hilo, akasema kwamba mipira haisaidii. Alilaaniwa sana, akaambiwa kwamba wewe unataka Waafrika wafe wasitumie. Lakini baadaye sasa miaka imepita, tunaanza kuona lakini inaelekea kweli Papa alikuwa anazungumza cha msingi.
Kulingana na kitabu ambacho hichi kitabu nimekisoma kidogo, umesema kwamba mtu anaweza kukaa miaka 13 na asigundulike kama ana maambukizi ya UKIMWI. Hii inakuwaje? Wakati tumezoea kuna zile dalili dalili nini. Sasa umesema ni miaka 13 kwamba ni zile dalili zinakuwa hazionyeshi kwamba huyu ana maambukizi ya UKIMWI.
Hatujui mwanangu, hiyo hatujui. Kuna watu ambao akipata maambukizi anaugua moja kwa moja na baada ya muda mfupi anakufa. Lakini kuna ambao wanakaa, kwa mfano hawa wakina mama wa majengo Nairobi, ambao wengine waliangaliwa wakawa wanaenda kupimwa mpaka miaka 13 bila kutumia chochote, walikuwa hawajambo. Kwa hiyo hatujui ni kitu gani, lakini sio UKIMWI tu. Nilifanya kazi pia katika hospitali ya wagonjwa wa ukoma. Ni hali hiyo hiyo tulikuwa tunaona mtu ambaye amezaliwa katika ukoo ambao kuna ukoma, lakini anaweza kukaa hata miaka 20 au hata 30 bila ya kupata ukoma, na ambavyo mwingine anaweza tu kwenda mahali baada ya muda katika kundi la watu ambao wana ukoma na yeye anapata. Kwa hiyo hali kadhalika kifua kikuu, wengine wanapata, wengine hawapati. Naweza kusema ni miujiza ya Mungu, lakini pia ni kitu ambacho tunaweza kuendelea kuangalia, labda tunaweza kugundua kitu ambacho kitatusaidia katika shughuli zetu za kupunguza maambukizi.
Wewe ni dokta na naimani kwamba umetembea nchi nyingi tu hapa Afrika. Ni nchi gani ambayo inaonekana kwamba ina maambukizi mengi sana ya
Maambukizi mengi South Africa, Lesotho, Swaziland, Botswana. Ni ajabu nchi ndogo kama Lesotho na Swaziland wana maambukizi makubwa na mpaka labda 27% ya watu wanao huo ugonjwa. Hata South Africa ni nchi kubwa. Kuna sehemu ambazo kwa mfano KwaZulu Natal wao wana maambukizi makubwa kuliko Eastern Cape ambao ni sehemu nyingine. Kwa hiyo haya ni mambo ya ambayo na South Africa hata Botswana kwa mfano wanatoa dawa za bure na pesenti kubwa ya wagonjwa wa UKIMWI wanapata dawa za bure, lakini maambukizi yapo. Kwa hiyo hatujui, na ni vitu ambavyo tunahitaji kuendelea kuangalia, na pia ni kitu ambacho kitatukumbusha tujue kwamba tunapopanga mikakati mbalimbali ya kupambana na matatizo yetu, lazima tuangalie huu ugonjwa ukoje katika sehemu tunayoishi. Kwa mfano hapa Tanzania, ugonjwa ukoje?
Na tufanye mikakati gani ili huu ugonjwa tuukabili bila ya kuangalia Ulaya au nchi nyingine wapi na wapi kwamba wao wanafanya nini. Tuangalie ili tujifunze kwamba ni mikakati gani wao wanafanya ambayo itatusaidia hapa. Sio lazima kwamba tufate ile mikakati ambayo wanatumia kule tuitumie na sisi hapa, kwa sababu pengine haitatusaidia.
Una nini cha kumwambia kijana wa Kitanzania kuhusiana na kitabu chako ili aweze kushawishika akaweza kupata nakala ya ununuzi?
Hiki kitabu ni cha Kiingereza, kwa hiyo vijana nunueni. Ni kitabu kikubwa, huenda mtaona ni ghali, lakini mtafaidika kwa kujua kwamba ni nini kinatendeka katika ulimwengu huu ambao tunasumbuka sana na ugonjwa huu wa UKIMWI. Maambukizi yamepungua, lakini bado yanaendelea, watu bado wanakufa, na kwa bahati mbaya wakati mwingine hata wale wanaotumia dawa wanapata matatizo. Lakini vijana, msikate tamaa, mjielimishe, mjue nini kinaendelea na nini vijana mfanye, kwa sababu UKIMWI ni ugonjwa ambao unawahusu vijana sana. Vijana miaka 15 mpaka 49 wao ndio wanapata maambukizi mengi sana, na wakina mama pia.
Wanachangia.
Kwa hiyo naomba wakina mama na vijana watafute hiki kitabu, bila shaka karibuni kitakuwa kwenye maduka ya vitabu.
Okay. Mtazamaji wa MCL Digital, sisi mpaka kufikia hapo hatuna la ziada. Kumbuka nilikuwa na Dr. Elizabeth, amezungumza mengi kuhusiana na kitabu hiki ambacho kinaitwa The Real Enemy in the Fight Against AIDS. Wewe cha kufanya kijana mwenzangu, mdada, mkaka, pata nakala yako, hutoweza kujutia kwa pesa ambayo umeitoa. Kitabu ni kizuri, kina mambo mengi kuhusiana na ugonjwa hatari wa UKIMWI. Mimi ni Elizabeth Joachim. Mpaka siku nyingine, usisahau kusubscribe katika channel yetu ya Mwananchi Digital.
Subscribe Mwananchi Digital.